Kiu ya mashabiki wa soka Tanzania hususan wa Simba Sports ya kuona Simba ikifuzu kwa mara ya kwanza kucheza nusu fainali ya CAF Champions League imegonga mwamba. Hiyo ni baada ya Simba Sports kuondolewa katika michuano hiyo kwa mikwaju ya penalti ambao Simba wamepoteza kwa kufungwa penalti 4-3. Hiyo ni baada ya dakika 90 kumalizika, Wydad ilikuwa inaongoza 1-0, hivyo aggregate ikawa 1-1. Kwa mujibu wa kanuni, hatua ya changamoto ya mikwaju ya penalti ndio ikaenda moja kwa moja. Erasto Nyoni, Saido Ntibazonkiza, Moses Phiri ni miongoni mwa wachezaji wa Simba waliopata penalti, wakati Kapombe na Chama ndio wachezaji wa Simba waliokosa penalti. Lakini matokeo hayo yamechukuliwa tofauti tofauti na mashabiki wa soka. Lakini kwa upande wa mwekezaji wa Simba Sports Mohamed Dewji ametumia muda mchache au tuti fupi sana kuelezea hisia zake kwa matokeo haya. Ameandika I lost, I'm sorry. Kwa lugha ya Kiswahili unaweza kusema nimepoteza, samahani. Kwa upande wa mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Simba Sports Ahmed Ally, yeye ametumia ukurasa wake wa Instagram na kuandika ujumbe mfupi ambao unaonyesha hisia zake au namna ambavyo ameguswa na matokeo hayo. Ahmed ameandika, tumepambana tulivyoweza, tumepata tulichojaliwa. Asanteni wachezaji wetu, tumeona juhudi zenu, asanteni na poleni mashabiki wetu. Daima upo wakati mwingine. Kwenye upande wa comments za mashabiki wa Simba, kila mmoja ametoa maoni yake. Kuna mashabiki ambao wamecomment. Huyu anaitwa Messi Baby ameandika nguvu moja, ila huyu Ali huyu jamani atafutiwe zawadi kubwa kwa kweli. Amepigania nembo ya Simba Sports dakika 90. Sidhani kama kuna mtu alitegemea tungewadindia Waarabu mpaka waje penati. Bibi Mary Simba ameandika asante pia kwako semaji letu la CAF, umejitoa, umepambana mno. Sisi mashabiki tunajivunia uwepo wako ndani ya timu yetu. Akammention Ahmed Ally, sijui ni wai airport kuwasubiri mashujaa wetu, walau niwaimbie kidogo. Bukitson ameandika mmepambana wanangu, hatuna cha kuwadai japo tumeumia kimtindo. Hayo ni baadhi ya maoni ya mashabiki wa Simba Sports ambao wameonyesha kuguswa na yale matokeo, lakini wengine walitamani kujua kwamba Simba ameshinda penalti tatu. Je, atapata zawadi ya shilingi milioni 5 5 kwa kila penalti kama ahadi ya goli la mama inavyoeleza? Lakini taarifa ya kufikia kwamba msemaji wa serikali Gerson Msigwa ameweka wazi kuhusiana na hilo na kusema kwamba Simba hawezi kupata chochote kwa sababu goli la mama linahesabika katika dakika 90 na dakika 120, hivyo hawatapata chochote. Lakini taarifa nyingine kufikie, mama alikuwa ametangaza kuongeza dau ifikapo hatua ya nusu fainali ya timu hizi atakuwa anatoa shilingi milioni 10 kwa goli kutoka shilingi milioni 5, lengo ikiwa ni kuhamasisha timu za Tanzania kufanya vizuri katika michuano hiyo. Sasa hivi Simba ametolewa, imebaki Yanga peke yake. Hii hapa ni TV Sports Update. Mimi ni Ramadhani Juma Mwerondo, producer wangu ni Edwin TZA.
Kwanza tuwapongeze sana Simba kwa jinsi walivyopambana kwenye mchezo wa leo ugenini dhidi ya Wydad Casablanca. Pambano lilikuwa gumu, lakini kwa mwanamichezo yeyote utakubaliana na mimi kwamba wachezaji wamepambana kweli kweli. Lakini ndio hivyo, mpira una matokeo matatu: kushinda, sare ama kufungwa. Tumepoteza mechi ya leo, basi Simba tujipange kwa ajili ya wakati mwingine. Na wengi wanauliza Msigwa, sasa goli la mama inakuwaje? Sasa kama nilivyosema, kwenye ofa ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameitoa kwa timu endapo zitafuzu nusu fainali, masharti ni yale yale, kwamba goli la mama ni katika dakika 90 ama katika dakika 120 endapo kutakuwa na muda wa nyongeza. Lakini sasa magoli haya ya Simba ni ya penati, yalikuwa nje ya dakika 90, kwa hivyo hakuna fedha ya goli la mama. Tuwatakie tu kila la heri Simba, wajipange vizuri, tunaamini wakijipanga tena wanaweza kuja kufanya vizuri. Kuna timu nzuri, na niwapongeze viongozi wa Simba, wachezaji, benchi la ufundi na wote ambao wameshiriki kuandaa mechi ya leo. Ilikuwa ni mechi nzuri, tulijua kwamba itakuwa ni mechi ngumu ugenini, lakini tulikuwa na imani kwamba Simba watafanya vizuri, lakini ndio hivyo tumepoteza. Lakini nichukue nafasi hii pia kuwatakia kila la heri Yanga, wanakwenda kwenye mchezo wao wa marudio Jumapili kwenye kombe la shirikisho. Tumebakiza karata hiyo ya kubakia katika michuano hii mikubwa ya CAF mwaka huu. Kwa hiyo Yanga, tutoeni kimasomaso, shindeni mechi yenu ili tuendelee kufurahi pamoja na kujenga michezo yetu. Asanteni.